Ndo kazi wangai nafanya eh.
Eh.
Nani alikwambiaka vile kama mtu anaanza fulana yafagie?
Nani? Ah, basi nilipitiwa tu mama.
Nikipata bageni.
Eh?
Nikipata bageni sana.
Ah, basi batikala kwa tapa nje sana masa.
Eske hii masikio yako unasikiaga kweli? Eh?
Nisamee mama.
Uko mwanaume ona, ona msuli yote. Lakini hauna hata kitu, hauna hata nguvu.
Samee basi.
Eh? Simama na ingia mle. Si. Wanaume siku hizi. Na bado nitakuonesha. Si.
Kupiga madansi ile kipindi ile tu. Ah, lakini yako anaenda kabisa. Eh, uko tumikia bibi yako nini? Hii ndo mapenzi. Eh, mtu asipendi bibi yake inakuwa probleme. Eh? Mabawani bwana. Eh? Basi tumikia bibi yake tena kwa ingine dossier. Madossier gani sasa na kichwa na miguu?
Na Simba huko. Na Simba huko. Na Simba.
Oi!
Ah. Uko wapi?
Niko ndani baba.
Ewa, vitu gani hivi uko afanya?
Karibu. Eh?
Vitu gani?
Mbona ni vitu gani? Kama niko nafanya kazi.
Sasa nakuuliza, bibi yako aenda wapi?
Ah, wacha kwanza nikufuate kule.
Chacha huko.
Acha nikwambie kitu eh.
Eh.
Hapa ni kwangu.
Eh.
Ule ni bibi yangu.
Ndi.
Sawa.
Sawa, kani bibi yako basi anapaswa kutumikisha saa punda hivi kabisa.
Eh?
Wewe ufyagie, ni utasonga tabu gani wewe?
Eh? Atijo. Miaka ngapi mimi yeye anatitia punda kwangu.
Eh.
Kila siku ananibebaka. Na mimi nikimsaidia kumbeba kwa makazi ni probleme.
Sasa vile unaweza funza mwingine garso vile.
Ye, usifate kufunzwa masiku ndugu yangu. Eh?
Unachekesha sana mjini wewe.
Ifu cheke.
Hapa mjini wa Baraka unashangaza sana, wewe ndio mwanaume wa kwanza kufanya vitendo kama hivi.
Na ina baraka tu, na Kongo mzima.
Ewa. Yuko sasa tena nenda kuroa.
Kurwana nani? Wewe na mabusutu wako hapa sio ndio na nani?
Hey, tutafunzwa na wanawake hii mwaka hii.
Ehe, tutafunzwa eh.
Tutafunzwa sana.
Eh.
Sasa shemeji yuko wapi?
Shemeji yako wa nini? Wa nini mabusutu ushaleta sasa shemeji yako wa nini?
Sinamuuliza shemeji.
Baba watomwa tijwe watomwa.
Sinamuuliza shemeji mwenyewe anakutumikisha sasa punda. Lakini unashangaza.
Ni punda kweli yana nibebaka. Eh?
Hata wangombe porini wanapaswa
Acha nikwambie eh, msiku mzima ananibebaka. Ifuna mimi nimbebe kwa makazi.
Ewa nieleze kwa hivi yangu lakini anakufunza mambo mbaya bwana.
Mwanaume mzima.
Hapa.
Sete unakuwa kwa mwenzako.
Ile sio funzo nakwambia rafiki yangu, acha vile.
Ni wako Tijo, ni mwevu.
Eh.
Shemeji. Haya haya songa.
Shemeji yako nani?
Basi tena na shemeji yangu na kila siku tunapiga story tu.
Tijo, topa nikorope Tijo, toa nikorope.
Acha kwanza. Ya ulikia fata hapa ni kushimanga mwenzako.
Iko. Mwambie mama.
Ah, hapana shemeji na kwa
Eske vinakuona?
Mwambie kabisa.
hakuna mkebuka kukarangia.
Mbona mnakuwa wasuta vile mwanaume mzima saa we?
Mwambie.
Na uendelee kumfuga.
Eh, mwambie kabisa mama. Hapa ni kwangu Tijo. Eh, wewe tena usikiaje tena kwangu.
Funza ule. Mwanaume mwenye anataka akili.
Usifika tena kwangu Tijo.
Na wewe si ukatazi yangu rafiki. Eh?
Mimi sikumuita.
Uko unafanya kazi uko unaongea naye.
Nisamee basi.
Simama hapa shanga ambapo sikuwa nipigia magoti vile. Niko ndani sikia tena wengine marafiki wanaingia.
Anakuta kila mtu mama. Ha? Ewe kukia kuharibishiana tu ndio mnafurahi. Na msitu wenu kule. Halo. Mama.
Akili yenu inachanganya. Kunywa kwanza kawa tukupatie mahabari mzuri.
Tupatie tu habari mzee.
Mnashindwa kujua kama sie wazazi yenu tulikuwa tunafata mtoto mwanamke kupitia wazazi wengine wanakuelekeza.
Kabisa kabisa.
Nyinyi mnakuwa mnakutana na mwanamke kusoko, kuwa mwanamke wa bunyumba, na njo kwenye unyumba yenu iko naenda chezewa, wanamke wanamimiliki, njo kwenye unyumba yenu iko naenda kuharibikia, wanamke wanaanza kumimiliki.
Ndiyo. Kabisa. Kweli.
Inaomba kuwa na makini wakati unataka kupenda kuoa mtoto mwanamke, kutulia na mwenye anatulia.
Kweli mzee unaongea maneno mazuri sana.
Ndio.
Hata moyoni mwangu imeingia kabisa. Sisi vijana wa leo kabisa isha kwa saa desturi. Utatongoza mwanamke barabarani, sokoni, huko na huko, na pale pale mnarendezana.
Unafahamu kusema kuku ya kufuga hawaiuzi yake msoko.
Kabisa kabisa mzee.
Haujue kama waliendeweka msoko sababu inauzeshaka mayai au namna gani.
Mzee wewe.
Tijo Tijo.
Ah.
Eh, naona kuna mzee pale.
Shuka mzee bya
Jambo baba.
Ndio aenda kusema.
Utanishauri nini wewe?
Eh?
Wewe uko nafuga na mwanamke ndio utanishauri nini?
Ndio kwambia tu Tijo, mnyumba yenyewe ile unajua fasi iko na vuyo, unajua vile. Eh? Ile ni mambo yangu binafsi mimi na bibi yangu. Mimi na bibi yangu na tunafanyaga maturo ya kupigana. Sawa?
Eh.
Mimi anampiga leo, yeye ananipiga kesho. Nasonga ugali leo, yeye anasonga kesho. Nafula leo, anafula kesho. Sawa? Hivi unajua weekend nilimfaa jana. Eh?
Hawezi niongoza hata kitu akili yako na busara yako.
Acha vile Tijo.
Nasema Sujaa, tulia, chukua kwanza kiti ukae hapa tusumulie vizuri.
Hawezi nipatia hata maneno mzuri ya kuchenga wewe.
Unarukaruka juu nini sababu gani?
Mimi yangu hata kaona kurudia kwa hadi yeye.
Ah, subiri mama atafika hapa.
Nilisema nini?
Alisema nini bila kuona? Ulisema nini ya nini? Juu bikwe nini?
Wewe kuna fugo wewe.
Nafuga unafugika we.
Njoo nani huyo?
Eh?
Simba kando simba.
Hapana simba bure, simba kiumbe kipya.
Eh.
Simba kiumbe
Eh, pa unaona mzee. Mzee anavijua.
njoo.
Eh? Ndio jina yangu ile mzee.
Ah, baki chini pale tulia.
Haya, shatulia.
Ah, Simba.
Simba.
Habari gani?
Ah, mzee bake ni fresh kabisa mimi yangu amani amani, mimi amani amani. Kila kitu kabisa hivi.
Unafugwa wewe.
Sikiliza, mko mwongezi moja yenye inafurahisha na wenda inaweza huzunikisha pia.
Ah, unaona kwa bwana mimi kama msisipete bwana kwa bibi yangu. Hata kwa asubuhi, ankwa kwangu simba, nini? Eh, wewe nini? Eh? Ule ni wangu.
Ila ulisha kunywa kawa.
Mimi mzee niko nakuja.
Sasa tuna makazi. Huyu bwana ni rafiki yangu sana. Wewe kama utamuongelesha muongeleshe. Juu rafiki yangu anafugwa sana. Juu yeye ana mwanaume tu mwi dunia tu kwa mingi, lakini anafugwa sana, anafula manguo, anatia kingine.
Simba haiwezi fugwa. Simba ni nyama ngufu ile.
Ah, unaona ukasikia maneno mzee.
Simba haiwezi fugwa. Simba itafugwa je?
Mwambie, mwambie baba.
Na ni nyama ya kwanza kuwa na kali kwa kuogopewa.
Eh, simba.
Simba aone manyoya yake.
Simba. Eh, kumbe mzee kwa naona kila kitu.
Unaiona, unaitazama mzuri.
Mzee kwa naona sasa wewe ulitakia ni sabotage.
Ni mwanaume yule.
Eh.
Mama iko.
Mama ikoje? Eh? Mais pourquoi ma boro masi ya video bien? Mama iko.
Ah.
Eh, iko bien kabisa.
Munaishi kwa upole sawa bila tatizo.
Yeah! Ile ndio sikosia mzee wangu maana nadekezwa.
Ndiyo Simba, nilikupa kitu upoe kusudi nikushaurie.
Ah. Mm.
Niliishapata habari nyingi kuhusu wewe na kuhusu kwa mke wako ngambo ya kwake na
Mm. Mm, nakusikia.
unajua sisi ndio tulizaliwa mbele yenu. Mwanaume ndio nguzo la nyumba. Wakati anapotoa mipango inakamatika na inatimika na wanaitumikisha. Lakini habari zenye niko nasikia kwako mtoto yangu hazinifurahishi. Inabidi urudi nyuma uangalie ndani ya nyumba yako muna vikwazo mingi, sababu mwanaume hawezi milikwi na mwanamke.
Tunaona vena mimi nishamshauri sana mzee. Sijui kama atasikia hata vyako.
Unaona
Hawezi sikia sahau wakati mtoto yuko anashauriwa, hawezi kuwa anatikisika na kurusharusha vitu, masikio yake iko naenda mambo ingine.
mzee?
Tulia polepole, sikiliza mimi na nitazame mimi.
Niko nakutizama, niko nakusikia.
Ndio
Mzee, si unajua mimi ndio simba. Eh? Tena simba simba hapana simba ubu masimba wa mavilaje wapi? Simba mwenye mu forêt, mu park ndo mie wewe. Eske mgisi niko mwanamke tena ni Jeremy. Bibi yangu jana nilimpika mzee, hivi kimwangalia sura ina hari, imangai. Eh? Inaenda huko. Hiki kyote kiko huko. Sawa, nilimpika, nikampika. Hapana ya blage mzee. Hapana usifatane maneno ya huyo.
Unakuwa kujitamanisha kwa mzee ama
sasa na hapa ni fasi ya mashauri, ni baraza.
Ndio mwambia reality. Sasa ya reality. Ni baraza mzee. Mimi yangu inampiga sana.
Ah, baraza
Hii ya jana sitasema tabia mbali ni mzee.
ni baraza ya mashauri.
api yake bibi yake huyu. Mimi namjua kitambo sana, huyu ni rafiki yangu.
Unakia na mgeni na busutwa mzee. Huyu ni mgeni. Sawa. Ni rafiki yangu mimi nilitumaka najua mwa lupango. Bila miongi mjuaka. Bila miongi mjuaka mzee. Sawa. Ima habari yake mimi jana piga tu yangu bien. Tena aanze kuleta vingine vingine. Bila mimi sivijua. Mimi ndo simba.
Sasa tunashukuru mabari yako.
Hata ungeshukuru ungesikia tu.
Unamaliza,
Naweka point.
sijui kama wewe ndio unaanza nishauria au mimi ndio niko nakushauri.
Mzee situchonganishe.
Mwenye masikio ya kusikia anapasha sikia. Dunia haiko ya mbio, ukaenda nao mbio itakuangusha. Mwanamke iko chini ya uwezo wako na anapasha kuheshimu wewe na kuheshimu na jamaa yako yote.
Tunapasha kuwa tunachunguza mwanamke wa kuishi naye. Ni mwanamke wa aina gani? Ni mwanamke mwenye iko nje, iko na mwenendo gani? Iko na tabia ya namna gani? Ndio mke mwenye unapasha kuwa naye.
Simba. Simba.
Sasa
Reza mama.
Hata mshauri huyo. Yuko na umai.
Narudia mama.
Amjambo.
Jambo mama.
jambo
Sawa.
Njoo bibi yake.
Ha?
mama, habari gani?
Pardo papo siningililie. Hivi weye, ha? Nilikuambia ukutana na sukula masahani. Iko uchafu vile aetu.
Mambo ya
Mama mimi nitasukula.
Ha?
Nitamaliza.
Na ile manguo niko pale, au kama madrapa nachafuka.
Nilikuwa nitani mali ndo nisumbua au tijo.
tuliongea nini hapa?
Uko nekala poko nafanya.
Si nilisema.
Simama.
Sikiliza,
Si nilisema kwa mzee.
Wende huko.
sikiliza sasa nisikie.
Sha.
Si bagarso ya leo.
Kuikaleka yake maana itakutuka tu hivyo.
Kuoa bila kuuliza, tutaiba mizigo yenye atubebaka.
Shi. Mimi nishakwambia weye. Pale barafiki sana sana ule. Sha! Ni mwanaume ule.
Tenda tena mama.
Utendaka tena fionto. Burafiki burafiki